Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati wa kuomba, Baba, tunakushukuru kwa matendo yako ya ajabu, udhihirisho wako ambao umekuwa ukitenda kati yetu katika maisha yetu yote na katika kipindi hiki cha maombi ya mwaka huu 2022 tunazidi kukushukuru katika jina la Yesu. Basi tusimame ili tuweze kumshukuru Mungu. Baba, asante Mungu wetu na Baba yetu. Baba, asante kwa wema wako na fadhili zako. Saa hii Mungu, wewe ni Mungu wa fadhili. Ndiyo maana Baba tunasimama mbele zako Yehova, tunakushukuru Bwana kwa matendo yako Yehova ambayo umetenda Mungu wetu juu yetu. Baba, kuanzia siku ya kwanza Mungu wetu tumekuona Bwana ukitenda mambo makubwa na ya ajabu na ya kushangaza. Tumeona udhihirisho wa nguvu zako, tumeona udhihirisho wa matendo yetu. Tunazidi kukushukuru kwa matendo yako Mungu Baba, endelea kutenda sasa katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu wa matendo. Ndio maana saa hii Bwana tunahitaji kuona matendo yako yakidhihirika Bwana kwa kila mmoja, Mungu wa mbingu, kwa kila mmoja Yehova, tunahitaji kuona nguvu zako, tunahitaji kuona mamlaka yako ya kimbingu Baba yakitawala saa hii. Baba, tunakushukuru, tunasema asante, maana wewe ni mwema Bwana. Asante kwa neema yako ambayo Bwana umeiachilia ndani yetu Mungu wa mbingu, ndani ya kila mmoja Bwana aliyejiambatanisha na kanisa hili. Asante Mungu wetu Baba, tunakushukuru kwa utukufu wako na heshima tunakurudisha wewe katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu, utukufu ni wako na heshima ni zako wewe Bwana, katika jina la Yesu.
Ya 122 mstari wa pili na watatu. Neno la Mungu linasema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana ametenda mambo makuu. Bwana ametutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kuomba na kusema, Baba, tunakuomba na kusihi, ingia na uweza wako wote, tenda na kuachilia mambo makuu katika kanisa lako hili na pia katika maisha ya kila mmoja katika mwaka katika mambo makuu katika mwaka 2022, na kadri ya kila kusudio hitaji lake lote mwaka 2022, na kukufanya hivyo, achilia wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika jina la Yesu. Tusimame mbele za Mungu tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, tenda na kuachilia Jehova mfalme amani, tenda na kuachilia ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja aliyejiambatanisha katika kanisa lako hili na kila mmoja aliyewahi kusali mahali hapa Bwana, tenda Mungu mwenye uweza, tenda mambo makuu Jehova mfalme amani, kwa nguvu zako utende, kwa uweza wako utende Jehova, tenda sasa Jehova, tenda sasa Jehova, tenda Mungu mwenye uweza, tenda Mungu usiyeshindwa. Mwambie Mungu atende, atende ndani ya kanisa, atende ndani ya maisha yako, atende kwenye kazi zako. Mwambie Mungu tenda sasa, atende kwa nguvu zake, atende kwa kadri ya uweza wake. Mwambie Mungu tenda, tenda sasa Jehova, tenda kwa nguvu zako, tenda kwa ajili ya uweza wako ndani ya mwaka 2022. Mungu mwenye uweza utende kwa kila kadri ya kusudi lako, kwa kadri ya uhitaji ya kila mmoja ndani ya mwaka 2022. Mungu mwenye nguvu, achilia nguvu zako Bwana, achilia uweza wako sasa, achilia mamlaka yako, achilia udhihirisho wa kiungu Jehova ndani ya mwaka, ndani ya maisha yetu Baba, achilia ndani ya kanisa, ndani ya kila mmoja. Wewe ni Mungu wa udhihirisho, wewe ni Mungu wa neema na neema. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, pokea sifa na utukufu ni katika. Tunaenda kuomba Isaya 26:11 nasema, Bwana kwa mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini utauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, nao utatayarika, naam moto utawala adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuomba na kusema kwa wingi, Baba tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, inua mkono wako juu ya kila adui wote walio kinyume na kanisa lako hili.
Na pia kwa walio kinyume na adui wote, kinyume na maisha ya kanisa lako hili, na wote walio kinyume kwa kila mmoja katika kanisa lako hili, teketeza wote mwaka 2022, walioinuka kinyume na wote waliojiambatanisha na kanisa lako hili, teketeza kabisa. Na kwa kufanya hivyo, achilia mlipuko wa mafanikio yasiyozuilika katika na kwa kila mwaka huu ufanye mlipuko huo kwa uweza wa nguvu za miachilio wa kiungu katika jina la Yesu. Simama mbele za Mungu ukamwambie Mungu ainue mkono wake. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba tunakuomba na kusihi Jehova mfalme amani, inua Jehova mfalme amani, inua mkono wako, inua kwa uweza wako Jehova, inua kwa mamlaka yako Mungu mwenye nguvu, inua mkono wako Jehova mfalme amani, Mungu mwenye uweza, inua kwa ajili ya adui aliyosimama Jehova mfalme amani, kila yake ateketeze kwa nguvu zake, ateketeze kwa uweza wake. Mwambie Mungu aonekane, mwambie Mungu onekana, onekana Adonai, onekana Eligibo, onekana kwa nguvu zako, onekana kwa uweza wako. Achilia sasa Jehova, achilia mlipuko Jehova mfalme amani usiozuilika Jehova kwenye mafanikio yetu. Achilia Bwana, achilia Mungu mwenye uweza, achilia Mungu mwenye mamlaka, achilia mlipuko Jehova mafanikio Jehova yasiyozuilika ndani ya mwaka 2022. Baba achilia sasa, achilia ndani ya kanisa, achilia kwa kila mmoja mmoja, achilia Jehova, achilia Adonai, achilia Mungu mwenye nguvu, achilia kwenye kazi, achilia kwenye hatua zetu, achilia Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu tunayekuita Jehova, achilia nguvu zako, achilia kabisa, achilia kwa mamlaka, achilia udhihirisho wako, udhihirisho wa kiungu, achilia ndani ya kanisa, achilia kwa kila mmoja aliyejiambatanisha ndani ya kanisa na aliyewahi kukanyaga mahali hapa. Achilia nguvu zako, achilia uweza wako, achilia mamlaka yako, achilia udhihirisho wako, achilia mlipuko wa maajabu ndani ya kila mmoja. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, maana wewe ni mwema, maana wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayesikia. Baba tunakushukuru, Baba tunakuinua, pokea sifa na utukufu.
Tunaenda kuomba. Ayubu 28:11 inasema, hufunga vijito visichuruzike na kitu kilichostirika hukifunua. Tunaenda kuomba. Baba, tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uweza wako wote, funga kila vijito vya uharibifu, magonjwa, shida, madeni, umaskini, mauti, kesi. Funga na kuvikausha kabisa vyote vilivyokuwa kinyume na kanisa lako ile, pia vilivyokuwa kinyume na kila mmoja aliyejiambatanisha na kanisa lako ile mwaka 2022. Funga kabisa, na kwa kufanya hivyo achilia wingi wa baraka, mafanikio makubwa kwa kila mmoja mwaka huu, yatakayoachilia wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu katika kila sehemu ya maisha yake yote, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Bwana, mwambie Baba katika jina la Yesu, kwa wingi wa uwezo wako Jehova, mwambie Baba, funga kila vijito vyote, funga kwa mamlaka vijito vya kila namna. Mwambie Baba, funga, funga kwa uweza, funga kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, hivyo vijito vinavyochuruzika baraka zangu, mwambie Baba, funga, funga kwa uwezo wako, funga kwa jina la Yesu, funga kwa uweza, funga kwa mamlaka vijito vya magonjwa, vijito vya mauti, vijito vya mateso, vijito vya uharibifu, Baba tunaviamrisha, funga vijito vyote, funga kwa mamlaka, funga kwa jina la Yesu. Mwambie Baba, hivyo vijito vinavyoleta kesi, vinavyoleta mauti, vinavyoleta magonjwa, vinavyoleta hasara, Baba tunaviamuru, funga kwa mamlaka, funga na kukausha, anza kuvikausha. Mwambie Baba, kausha, kausha vijito vyote, kausha kwa mamlaka, kausha kwa uweza, kausha ndani ya kanisa, ndani ya maisha yetu, ndani ya kila mmoja, vikakauke Jehova, kausha hivyo vijito, kausha kwa uweza, kausha kwa jina la Yesu. Mwaka 22, mwambie Baba vikauke, kausha kwa moto, kausha kwa jina la Yesu, kausha kwa uweza. Mwambie Baba kwa kufanya hivyo, achilia wingi wa baraka, achilia baraka, baraka na mafanikio ndani ya kila mmoja, ndani ya kanisa lako, achilia hizo baraka, achilia kwa mamlaka zitakazosababisha wingi wa nguvu za miachilio ya kiungu ndani ya kila mmoja, ni katika jina la Yesu tumeomba. Tunaenda kuomba. Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa 14 inasema, ila fikira zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Tunaenda kuomba tukisema, Baba tunakuomba na kusihi kwa wingi wa uwezo wako wote, fungua fikra za watumishi Wako wote katika kanisa lako ile. Pia fungua kabisa juu ya kila mmoja mwaka 2022 na kuondoa kila aina ya uzito na kuondoa uzito aina yoyote unaoshikilia maisha, mafanikio na vingine vyote ambavyo vingetumika kugeuza hali ya maisha ya kila mmoja mwaka huu. Fungua kabisa na kwa kufanya hivyo achilia wingi wa nguvu za miachilia ya kiungo kwa kila mmoja mwaka 2022 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana afungue fikira zako, mwambie Baba kwa wingi wa uwezo wako Jehova, fungua fikira za watumishi wako, fungua kwa mamlaka, fungua kwa uwezo wako fikira za kila mmoja. Mwambie Bwana fungua, fungua kwa mamlaka, fungua kwa damu ya Yesu, fungua kwa uweza, fungua fikira za kila mmoja. Mamlaka unazuia kuelewa, mwambie Baba ondoa uzito wa kila namna, unazuia kusonga mbele, unazuia kuinuliwa, unazuia kupiga hatua. Mwambie Baba huo uzito uliyekamata fikira zangu, uliyekamata akili zangu, mwambie Bwana ondoa. Baba, kwa damu ya Yesu ondoa uzito wote ndani ya watoto wetu, ndani ya akili zetu, ndani ya watumishi wako. Ondoa Jehova, ondoa uzito wote, ondoa kwa mamlaka ndani ya fikira zetu, ondoa kwa mamlaka uzito wa kila namna unashikilia maisha, unashikilia familia, unashikilia mafanikio, unashikilia baraka. Baba ukaondoe, ondoa kwa mamlaka, ondoa kwa uwezo wako. Mwambie Baba ondoa, ondoa katika jina la Yesu. Mwambie Baba geuza maisha yako, geuza maisha ya kila mmoja, geuza kwa mamlaka, geuza kwa uwezo wako, achilia wingi wa miachilia kiungo, achilia ndani ya kila mmoja mwaka 2022 miachilia ya kiungo ukaiachilia ndani ya kanisa, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuomba. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14, neno la Mungu inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Haleluya. Tunaenda kuomba. Baba, tunakusihi na kuomba kwa wingi wa uweza wako wote, kausha na kuangamiza kila aina ya shetani yeyote aliye kinyume na kanisa lako hili, pia aliyejifanya kama rafiki, ndugu, jamaa mwaka 2022. Kausha kabisa na kumwangamiza kila yeyote aliyejipanga au kujiinua kinyume na wote waliojiambatanisha na kanisa lako ile, na kwa kufanya hivyo achilia mafanikio ya kimaajabu kwa kila mmoja mwaka 2022, na kwa kugeuza kuwa mwenye wingi wa nguvu za miachilia ya kiungu mwaka huu katika jina la Yesu. Simama.